Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Yes, katika siku za karibuni tuweza kushuhudia Azam TV pamoja na Yanga waliweza kutangaza udhamini mpya ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo Azam wameweza kuingia mkataba wa miaka 10 wa kufanya matangazo na kuchukua maudhui kutoka katika klabu ya soka ya Yanga kwa dau la milioni 41 za Kitanzania, na mgawanyo wa fedha hizo upo hivi: iwapo Yanga Sports Club watapata ushindi, wataweza kushika nafasi ya kwanza ama ya pili, basi wataweza kulipwa bonus kila mwaka ya bilioni 2. Lakini kwa upande mwingine tunaona kupitia kwa Yanga Sports Club na Azam, Yanga wameweza kuvuna milioni 41 za Kitanzania. Ni mkataba mkubwa huo ambapo kila mwezi watakuwa wanalipwa milioni 200 kuanzia msimu ujao, na fedha hiyo itakuwa inapanda kwa kila msimu ili iweze kufikia ile bilioni 41 za uwekezaji ambao Azam wameweza kuingia mkataba wa kufanya maudhui na klabu ya soka Yanga. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza ni dau la shingapi ambalo Simba Sports Club watapokea kutoka kwa Azam TV. Ifahamike kwa upande wa Simba mpaka sasa dau halisi alijatajwa, na ifahamike mabosi wa Simba wameweza kugoma kuingia mkataba wa bilioni 41 na Azam TV kwa sababu ukiangalia Simba kwa upande wao wanavyodai Yanga hana kikombe cha ligi kuu Tanzania bara, hajashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ameweza kuwekewa bilioni 41. Na Simba ukiangalia ina fan base kubwa, tukiangalia fan base kubwa, yani ina mashabiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Simba imeshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na imeweza kushiriki maligi kuu Tanzania bara na imeweza kufanikiwa kuchukua kikombe hiko. Na ukiangalia Simba kwa sasa inaimbwa sana barani Afrika. Kwa hiyo kupitia kwa Azam TV Simba wao waliweza kugoma kusaini mkataba huo wa milioni 41, na sasa Simba wanataka wapewe fedha nyingi zaidi ya zile za Yanga kutoka milioni 41. Simba wanataka iwe ni fedha nyingi kwa sababu ukiangalia Simba wao wanaamini wataitangaza vizuri biashara ya Azam na wataweza kuingizia Azam kipato kikubwa. Kwa hiyo na wao wanataka wanufaike kutoka katika Azam kwa kupewa ofa nene na fedha nene zaidi ya zile ambazo wamepewa Yanga Sports Club milioni 41. Kupitia kwa Haji Sunday Manara ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba wana Simba watulie. Dili kubwa na dili la kushangaza baina ya Azam na Simba linakuja, kwa sababu ukiangalia litakuwa ni dili tishio barani Afrika, bila kusahau utakuwa ni mkataba ambao haujawahi kutokea katika historia ya soka la Kitanzania, kwa sababu wanaamini kwamba dili hilo litakuwa ni la fedha nyingi na litakuwa ni la kufaidika baina ya pande zote mbili kati ya Azam TV na Simba Sports Club. Kwa hiyo Manara ameweza kuwaasa washabiki wa Simba wawe watulivu katika kipindi hichi ambacho bado majibu hayajatoka. Inakadiriwa kwamba dili hilo litakuwa zaidi ya bilioni 50 za Kitanzania. Ni fedha nyingi ambazo Simba wanataka kuzivuna kutoka Azam TV, na fedha hizi zitawawezesha kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa msimu ujao, kwa sababu watakuwa na fedha nyingi, wataweza kujipanga kuwalipa wachezaji vizuri, vile vile bila kusahau wataweza kuiendesha klabu yao vizuri katika zile basic needs kama kula, kulala, kila kitu. Ukiweka na uwepo wa mwekezaji Mohamed Dewji, basi Simba itakuwa na mkwanja mrefu sana. Ndio maana wanataka kupata fedha nyingi zaidi ya zile ambazo Yanga wameweza kuzivuna kutoka Azam TV. Hebu dondosha maoni yako, ni dau la shingapi linalofaa kuwekwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.